Alokufa ni Muislamu, lakini wazazi wake si nani? Sasa tuko ikiwa katika familia yake yote hakuna Waislamu, manake tumeshaeleza nani nani nani, mkirudia tena itakuwa ni tendeti. Ikiwa hakuna katika wale, baada ya baba ni nani, baada ya nani ni nani, hakuna wote, basi wewe utaswaliwa na ule msikiti utakao kupekwa. Ule msikiti utakao kupekwa ndo umejaliwa kuswaliwa na ule aliyoko. Ikiwa mwenyewe hayuwa kuswalia, ikiwa mwenyewe hayui kuswalia, wewe na bahati yako. Tuko na haya hutokea, na maovu zaidi hutokea mtu miskini amesilimu, hana affidavit, akazikwa na wasokuwa. Sasa hatujui, sisi tunajua ni David tu, sisi tunajua ni Kamau tu. La, miskini usikitisha. Akawekwa kwanza mochari, Muislamu akawekwa mochari, miskini siku za siku akaganda, kisha akaenda akazikwa na watu ambao si Waislamu, na sisi tunajua ni Muislamu. Kuna umuhimu mtu akisilimu kumwambia afanye bidii aandike affidavit. Hatari yake ni hiyo tu, kwenda kuzikwa na wasokuwa Waislamu. Na tukijua huyu ni Muislamu hatufai kuwatia wasokuwa Waislamu kumzika, sababu ni haki yake katika Uislamu kuzikwa Kiislamu. Bali yatakuja masala ya kuzikana kule, kuna mambo hulazimu maiti afukuliwe. Tutakwenda kuyazungumzia inshallah wakati tutakapokuingia. Ngoja tumalize kumswalia, manake bado hatuyaanza kumswalia. Sisi tuko katika kuelezea ni nani wanaofaa, wanaostahiki wenye haki zaidi katika kumswalia. Tutakuja inshallah mwanzo tuelezee huko kuswaliwa vipi, maana kuna watu miskini huja na janeza paka nje ya msikiti wakaogopa kuingia, hawaijui swala ya janeza. Na hakuna swala rahisi na kijojo kama swala ya janeza, manake haina kurukuu, haina kuitadili, haina kusujudu, kule kule kusimama. Lakini kazi, kuna wengine manake paka waangalie mtu amfanya vipi, manake ukikosea na watu ukosea, ukikosea kwenye swala maiti, wewe ukenda sita, Allahu akbar, na watu Allahu akbar, Allahu akbar, bado Allahu akbar. Wengine raha, ukimuuliza we imamu leo amepiga takbira nane, kulu ziada khair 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 ya ziada. Naam, haya.